Tuuliza eti ipi ni siku ya saba? Kwani Biblia imeandikaje kuhusu siku hiyo? Ni ipi siku ya saba ya kuabudu? Wamekanganyikiwa, wengine waabudu Ijumaa, Jumamosi na hata Jumapili. Sasa tujiulize sote, je, Biblia haijatoa siku moja ya kuabudu kweli? Nataka niwaeleze wote iliyo siku ya kuabudu ambayo Biblia imeeleza. Ujifunze nami pamoja sasa, natamani uelewe kabisa Biblia.
Biblia imeandika wazi, ikumbuke siku ya SABATO na uitunze. Kila mwenye pumzi amwabudu Mungu wake katika siku ya SABATO ambayo ni Jumamosi. Biblia imeandika wazi, ikumbuke siku ya SABATO na uitunze. Kila mwenye pumzi amwabudu Mungu wake katika siku ya SABATO ambayo ni Jumamosi.
Siku ile ya Ijumaa Kalvari, Yesu wetu alikufa kweli. Hata ilipofika jioni, Yusufu alimzika, maana yalikuwa maandalio ya ile SABATO. Hata ilipotimu siku ile baada ya SABATO, twafahamu Yesu alifufuka. Kama tunavyofahamu, Yesu kafufuka Jumapili itajwayo kuwa siku ya kwanza. Kumbe Jumapili siyo siku ya saba ya ibada, wala Ijumaa siku ya maandalio. Njoo tumwabudu Mungu siku iliyo ya saba, na acha kufuata mapokeo Biblia.
Biblia imeandika wazi, ikumbuke siku ya SABATO na uitunze. Kila mwenye pumzi amwabudu Mungu wake katika siku ya SABATO ambayo ni Jumamosi. Biblia imeandika wazi, ikumbuke siku ya SABATO na uitunze. Kila mwenye pumzi amwabudu Mungu wake katika siku ya SABATO ambayo ni Jumamosi. Biblia imeandika wazi, ikumbuke siku ya SABATO na uitunze. Kila mwenye pumzi amwabudu Mungu wake katika siku ya SABATO